Jeshi la Polisi kupitia taarifa yake rasmi limetoa taarifa ya kwamba limewakamata watuhumiwa watatu wa wizi wa zana za uvuvi huko Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, ambako Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za wizi wa zana za uvuvi baada ya kupokea taarifa Julai 19, 2025 kuwa huko eneo la Mtanga ndani ya Ziwa Tanganyika muda wa saa 6 na dakika 15 wavuvi wakiwa katika shughuli za uvuvi ulivamiwa na kundi la watu saba wanaodhaniwa kuwa ni majambazi na kupora zana za uvuvi ambazo ni injini 4 aina ya Yamaha HP 40, betri 40-N70, simu ndogo tano na mafuta aina ya nishati ya dizeli lita 240. Endelea, Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu. Upelelezi wa tukio hili unaendelea na watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria upelelezi utakapokamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuomba wananchi kuendelea kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ikithibitisha tu ya kwamba watuhumiwa watatu wa wizi wa zana za uvuvi katika Ziwa Tanganyika wakiwa wamekamatwa huko Kigoma.